Ni kweli tunaweza tukawa tunajipa matumaini. Ni kweli tunaweza tukawa tunasema mimi niko sahihi, huyu hayuko sahihi. Ni kweli tunaweza tukawa na semi mbalimbali na maneno mbalimbali hasa kwa kumtazama mtu jinsi maisha yake yalivyo ya chini na kumtofautisha na mtu ambaye maisha yake yako ya juu sana. Katika dunia hii iliyojaa nasa, dhambi na mambo mbalimbali na uchafu wa kila namna, ni vitu vigumu sana kueleweka, hasa mtu anapotokea mtu mwenye kuisema kweli na kuiweka wazi. Hasa wengi huikataa kweli na kufata maneno ambayo sio ya kweli. Lakini leo hii ninaomba kwa neema ambayo Mungu amenipa nizungumze kwa habari ya kutengwa na Mungu. Unajua, tunaposemea kutengwa na Mungu, mtu fulani anaweza kasema labda ni mtu wa level fulani ndiye pekee anaweza kutengwa na Mungu, au ni mtu wa kitengo fulani katika kanisa au katika ngazi kubwa za nchi ndiye pekee mwenye kutengwa na Mungu. Lakini lazima tufahamu, Mungu anapotaka kumtenga mtu haangalii cheo chake, haangalii ukubwa wake, haangalii umri wake, haangalii ameolewa, haangalii hajaolewa, haangalii ni kijana, haangalii ni mzee, haangalii umri, haangalii cheo ulicho nacho, haangalii level yako kanisani wewe ni nani. Yaani Mungu anapotaka kumtenga mtu hamwangalii jinsi alivyo, bali yeye anasema ni Mungu mwenye haki, anahukumu wote kwenye mstari mmoja. Bwana Yesu.